Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama alivyonitambulisha katibu, kwa majina ninaitwa Helen Sisia, ni afisa habari wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Na kama ambavyo katibu amesema, hii ni taarifa ya awali kuhusiana na tukio la kutokuonekana kwa mwenyekiti wetu ndugu Abdul Nondo. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita mahali hapa kwa ajili ya kutaarifu umma kupitia nyinyi kutokuonekana kwa mwenyekiti wetu ambaye pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndugu Abdul Omar Nondo, ambapo mara ya mwisho ya mwenyekiti wetu kuonekana alizungumza na waandishi wa habari siku ya jana tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika ofisi zetu ambazo ziko Sinza, Dar es Salaam, akitolea ufafanuzi kuhusiana na tamko lililotolewa na shirikisho la vyuo vikuu nchini TAHLISO kuhusiana na uwepo wa vikundi mbalimbali kwa madai yao TAHLISO, kuwepo kwa vikundi mbalimbali ambavyo vinawasemea wanafunzi wa elimu ya juu. Mara baada ya kuondoka ofisini hapo, mara baada ya press ile, mwenyekiti wetu alielekea chuoni na kuaga kwamba anakwenda nyumbani Madale, na kwa kuwa chuo kimefungwa kwa sasa, aliaga anaelekea nyumbani kwao. Lakini katika hali ya kutatanisha, usiku wa kuamkia leo kati ya muda wa saa 6 mpaka saa 8 za usiku tulishuhudia, kwa sababu wengine tulikuwa tuko macho, tulishuhudia mwenyekiti wetu akijitoa kwenye magrupu mbalimbali ya mtandao wa kijamii ya WhatsApp kwa pamoja. Alijitoa kwa pamoja, yani tulishangaa tu magrupu yote mwenyekiti ameleft, kitu ambacho sisi kama viongozi wake ambao tulikuwa online kwa wakati huo kilitutatanisha, na hivyo tukaanza kumtafuta kujua ni nini kimemtokea. Kwa hiyo baada ya taharuki hiyo, sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tuliamua kumtafuta mwenyekiti, ambapo mkurugenzi wetu wa sheria wa mtandao wetu aliamua kumpigia simu mwenyekiti wetu, ambapo simu yake iliita bila kupokelewa. Lakini baada ya muda, ilipofika saa 9:09 usiku wa kuamkia leo, mwenyekiti alimtumia ujumbe mkurugenzi wetu hapa kwenye mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Alimtumia ujumbe uliosomeka kwamba I'm at risk. Na ujumbe upo hapa, message ipo, hatujaifuta. Alituma saa 9:09 usiku akimtaarifu kwamba yuko hatarini. Jitihada za kumpigia simu ziliendelea, na hata baada ya kutuma hiyo message, mimi mwenyewe kama afisa habari pia nilimtafuta mwenyekiti. Baada ya kumtafuta simu yake nayo pia ikawa haipokelewi, na baada ya muda alipokea simu mara moja. Alipopokea simu akawa haongei chochote, sikusikia chochote. Kwa hiyo baada ya hapo alipokata simu ndo hakupatikana tena. Ile ilikuwa ni saa 9:45 hivi usiku. Hakupatikana tena mpaka muda huu tunaongea sasa hivi. Baada ya hayo yote, nini ambacho kilifuata? Sisi kama mtandao wa wanafunzi tuliamua kuchukua hatua zifuatazo. Tuliamua kuchukua jukumu la kutafuta mawasiliano ya watu wa karibu na mwenyekiti wetu ambao wapo chuoni, ambapo walitutaarifu kwamba tangu siku ile ya jana ambapo mwenyekiti aliondoka akaenda kwenye mkutano na waandishi wa habari, hawakupata tena kumuona mwenyekiti wetu. Lakini pia tulitafuta mawasiliano na ndugu zake ambao wanaishi hapa Dar es Salaam, eneo la Madale, ambapo tuko naye hapa baba yake mdogo, na wao walitutaarifu kwamba hawafahamu mahali ambapo yupo mwenyekiti wetu. Lakini zaidi pia sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tulituma mwakilishi wetu ambaye yuko mkoani Kigoma. Mheshimiwa mwenyekiti wetu ni mkazi wa Kigoma kule. Kwa hiyo kuna mtu kule yupo ni mwakilishi wetu, tulimtuma kule, anapafahamu nyumbani kwa kina Nondo. Kwa alipoenda kule na wao akakuta kwamba hawana taarifa za Nondo kuwepo kule na hawajui yuko wapi. Zaidi ya hapo, tumetoa taarifa kwa jeshi la polisi katika kituo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumepewa RB yenye namba UD/RB/1438/2018.
Lakini pia tumetoa taarifa kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ofisi ya mshauri wa wanafunzi, kwa jina lingine inayojulikana kama Dean of Student. Pia taarifa za kutokuonekana kwa mwenyekiti wetu zimeenea katika mitandao mingi ya kijamii kupitia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambazwa na wadau mbalimbali na watetezi wa haki za binadamu. Ndugu waandishi wa habari, ikumbuke kuwa katika utendaji wa shughuli zetu za utetezi wa haki za wanafunzi kwa nyakati tofauti tofauti, viongozi wa mtandao wetu wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano, mwenyekiti wetu ambaye hatufahamu leo hii yuko wapi, amewahi kutuambia sisi, amewahi kudai kwamba amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini pia kama mtakumbuka, mwaka jana wakati vyuo vinafunguliwa, kuna wanafunzi walikosa mikopo wakakusanyika bodi ya mikopo pale. Walipokusanyika wale wanafunzi walikuwa kama 300, lakini na mwenyekiti wetu pia alienda siku hiyo. Kwa hiyo alipokuwa pamoja nao pale, baada ya yeye kutoka tu pale, wakati anarudi chuo eneo la Mlimani City, mwenyekiti wetu alikutana na watu ambao walijitambulisha kwamba ni askari wa jeshi la polisi, ambao askari hao walimtuhumu mwenyekiti wetu kwamba anachochea wanafunzi kuhusu kudai haki zao za kupata mikopo. Lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wetu ambaye alitupaga hizo taarifa, aliwahi kutuambia, alisema kwamba baada ya wale askari kumhoji dakika mbili tatu, walimwachia na yeye akawa anaendelea na shughuli nyingine kama kawaida. Lakini pia mara kadhaa kumekuwa na makundi ya watu ambao yeye mwenyekiti hawatambui na wamekuwa wakivaa nguo za kiraia, ambao wamekuwa wakijitambulisha kama watu wa usalama na wamekuwa wakimfuatilia na kumpatia vitisho. Hivyo sisi kama taasisi tumeona ni vyema kuyaweka haya bayana ili kulisaidia jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa awali katika kuhakikisha kwamba kiongozi wetu huyu anapatikana. Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tunalaani vikali kitendo hiki alichofanyiwa mwenyekiti wetu, lakini pia tunalaani vikali vitendo kama hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea kushamiri katika taifa letu, ambavyo pia vimekuwa vikitishia usalama wetu sisi kama Watanzania. Kutokana na hayo yote tuliyosema hapo awali, tunatoa wito ufuatao. Tunalitaka jeshi la polisi. Tunalitaka jeshi la polisi ambalo kisheria lina wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zake, lihakikishe mwenyekiti wetu anapatikana akiwa salama. Lakini pia tunatoa wito kwa wanafunzi, kwa wadau wa haki za binadamu na jamii yote kwa ujumla ya kitaifa na kimataifa, tushirikiane katika kupaza sauti zetu ili mwenyekiti wetu ambaye pia ni mdau wa haki za binadamu na tumekuwa tukishirikiana naye katika kuhakikisha tunapaza sauti za wanafunzi wa taifa hili, anaweza apatikane akiwa salama, na pia tuendelee kukemea matukio ya namna hii ambayo kimsingi yanahatarisha usalama wetu sisi kama wananchi. Imetolewa na Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2018.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.